Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Ala rasulillah. Nabdau bismillahi warahmani wabirrahimi daimi lihsani. Falhamdulillahi alqadimi alawali alakhiri albaqi bila tahawuli. Thumma salatu wassalamu sarmada ala nabii khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabaa sabila dini lhaqi ghaira mubtadia. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Mtume sallallahu alaihi wasallama, ikhwani, tukiwa tupo katika mfungo wa Ramadhani, mfungo ambao Allahu Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi kama ni hidaya, kama ni zawadi, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, raghima anfu rajulin, amepata hasara mtu ambaye dakhala alaihi Ramadhani, imeingia kwa mtu huyo Ramadhani fansalakha kabla an yughfara lahu, bahati mbaya ile Ramadhani ikimaliza au ikaondoka kabla yule mtu kusamehewa. Hii inaonekana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuhimiza katika jambo la kufanya ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa ofa hii ya kwamba matendo yote mema yaliyokuwa mema ukiyafanya mwezi mtukufu wa Ramadhani, thawabu zake zinakuwa tofauti katika miezi mingine iliyobakia. Hebu tuangalie tendo gani au jambo gani katika hayo mambo ambayo ukiyafanya yakupa ujira katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuhimiza sana katika kusoma Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa ina maana kwamba katika miongoni mwa mambo ambayo yanaweza yakaleta au yanaleta fawaida kubwa sana na thawabu nyingi sana maradufu ni tilawatul Qur'anil Karim fi shahri Ramadhan, kusoma mwezi mtukufu wa Ramadhan Qur'ani kuisoma. Na bahati nzuri Qur'ani yeye wenyewe imeshusha katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan, kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan unzila fihi alquran, yani Qur'ani imeteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ina maana kwamba tukisoma Qur'ani zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tunapata matunda zaidi ya kile ambacho tumekisoma. Tukiangalia katika historia za kubaru min sahaba, kubaru ulama, yani wa maulama wakubwa na masahaba wakubwa walikuwa wakifanya nini wakati Ramadhani inapoingia? Al-Imamu Malik yeye ilikuwa ikiingia Ramadhan, idha dakhala alayhi Ramadhan, maana yake yafirru min alkutubi alhadithi wa kutubi alfiqh, yani alikuwa anatupilia mbali, anakimbia kabisa kuhusiana na vitabu vya fiqh na vya hadithi. Maana yake sasa yeye anatenga muda wake khasatan liajli tilawati alqur'ani karim, kwamba ni katika kusoma Qur'ani tukufu. Sufyanu Thauri naye vile vile kwamba alikuwa anaacha mambo yote anasoma Qur'ani tukufu. Na maana kwamba anajua katika mwezi wa Ramadhan, maana yake ukisoma Qur'ani na ni mwezi wa Qur'ani hasa, maana yake unapata malipo maradufu maradufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyopokea Imamu Muslim na Abu Huraira, anasema Kutoka kwa Abu Hurairata radhiyallahu anhu qala ani nabii sallallahu alayhi wasallam, anasema man qaraa alqur'ana, yeyote atakayesoma Qur'ani, kataba Allahu lahu, atamwandikia mtu huyo ambaye anasoma Qur'ani, bikulli harfin hasanatan, kwa kila herufi anamwandikia hasana, sio kwa kila aya au sio kwa kila mathalan sura nzima, yani bikulli harfin, kwa kila herufi hasana anamwandikia thawabu. Na akasema katika hadithi hiyo kwamba wala aqul alif lam mim dhalika, na sisemi kwamba alif lam mim dhalika kwamba hivi zote ni harfi, hapana, bal alif harfun, lamun harfun, mimun harfun wa dhal harfu. Hadithi hii ina mapokezi au riwayati tofauti, lakini inatuhimiza hadithi hii kwamba kusoma Qur'ani kunaleta ujira zaidi, na ujira huu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuwa maradufu zaidi. Maasafi shadid kwamba wengi katika Waislamu wa leo hatuipi kipaumbele Qur'ani tukufu katika miezi ya kawaida na hasa katika mwezi wa Ramadhani. Utamkuta mtu katika mwezi wa Ramadhani yeye ndio kwanza anatafuta silsilat, yani masidi mbalimbali ya michezo, maana yake anauharibu muda wake. Bali pia labda utakuta wengine ndio kwanza wanatafuta tuseme mathalan mabao au karata ili wacheze katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hawakumbuki hadithi ya Mtume aliyosema kwamba mtu amepata hasara kubwa, mtu ambaye dakhala alayhi Ramadhan, imeingia juu ya mtu huyo Ramadhan, lakini kabla an yughfara lahu, ikaondoka ile Ramadhan, lakini mtu huyo hakusamehewa. Maasha fi shadid, tunaacha tunaokosa ujira huo kwa ajili ya kufanya mambo ya upuuzi ambayo yalikuwa eleweke. Al-Imamu Malik, Al-Imamu Dhahabi anatuambia kana Muhammad ibn Idris, alikuwa Muhammad ibn Idris yani Shafi'ia, yakhtimu al-Qur'ana, anahitimisha Qur'an, anamaliza Qur'ani 60 khitma, yani kwa khitma 60, maana yake mashafu ile mara 60 fi shahr Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo tukiangalia wale maulama wakubwa wakubwa ambao wao kwa nadharia ya kawaida kwamba wana thawabu nyingi, wana mema mengi, lakini bado hawajatosheka na mema yao, wanasubiri mwezi mtukufu wa Ramadhan uingie. Sasa hapo wanachukua juhudi yao yote kutoshughulika na kitu chochote isipokuwa wanashughulika na Qur'ani al-Karim. Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo bado katika kutuhimiza, anatuhimiza katika kuisoma Qur'ani tukufu. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, laysa minna man lam yataghanna bilqur'an, si katika sisi ambaye haighanii Qur'ani. Na maana kwamba tukimwangalia Umar ibn al-Khattab, huyu alikuwa ni gogo la makafiri, lakini moyo wake umelainika kutokamana na Qur'an. Kisa maarufu, kisa ambacho Umar ibn al-Khattab alisikia kwamba Muhammad sasa anafarakanisha watu, na maana kwamba akaamua leo niondeleo, leo nakwenda kumuua Muhammad. Wakati yupo njiani anakwenda kumfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kumuua, njiani akakutana na mtu anaitwa Ibn Nuham, anaitwa huyu mtu Naim ibn Abdullah ibn Nuham. Huyu mtu alimuona Umar amekathirika sana. Wakati alivyomuona amekathirika na anakwenda haraka sana, maana akaona kuna kitu, akawa anamfuatilia. Baadaye akamuuliza, ehe, kulikoni, unakwenda wapi? Akamwambia, sasa hivi nataka kumwenda yule aliyetufarakanisha, yule ambaye sabba alihatana, ametukana miungu yetu, sasa namwendea. Akamwambia asubiri. Naim akamwambia Umar subiri, akamwambia innal islama qad dakhala fi baiti ukhti, hakika ya Uislamu sasa umeingia katika nyumba ya dadako wewe. Kwa hiyo usifanye haraka, usifanye kutaka kuunda kumuoa Muhammad aliyekuwa anza nyumbani kwako kwanza, tayari Uislamu umeingia katika nyumba ya dadako. Umar katoka moja kwa moja sasa kwenda katika nyumba ya dada yake. Wakati anaingia kwa dada yake, akamkuta dada yake na shemegi yake wanasomeshana. Dada yake Umar Na ilikuwa yupo na shemeji yake ambaye anaitwa Said ibn Zaid, ewa. Na akawa kuna mwalimu anasomeshwa anaitwa Khubbab ibn al-Arat. Huyu Khubbab ibn al-Arat wakati anaingia Umar, itabidi ajifiche, maana yake wanajua kwamba Umar akija mziki wake si mdogo, na maana kwamba akajificha hapo. Kisa kirefu yakaendelea yakaendelea, lakini huko mwisho.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.